Jamaa ajui chochote, ghafla akakutana na paka wa ajabu na kumziba njia. Kwa woga ikabidi tu asimame na kushangaa, paka gani huyu? Avoona mambo sio, ikabidi tu akimbie. Kama mzembe, ila kiukweli hata mimi nisingebaki. Akafika sehemu salama na kusimama. Hii kumbe hakuna usalama wowote, cheki mti huo unavyoshuka. Akastuka, he, kumbe bado nipo hatarini. Akakimbia. Huyu ni mtengeneza manati, anatengeneza na kuuza manati. Kwa bahati nzuri akakutana na muuza manati na ilibaki moja tu. Akamwambia mpatie manati, ana shida nayo. Cha kushangaza ghafla manati kamvaa shingoni. Muuza manati akapaniki, vipi unataka uniibie manati bila kutoa pesa? Akasema mbona mimi mwenyewe sielewi. Kuangalia pembeni akamwona yule paka. Kumbe paka ndo kafanya hiyo kazi. Akasema umenifuata hadi huku eh? Sasa ngoja ninunue manati nikukomeshe. Akatoa pesa na kumpa muuza manati. Taratibu akaivua ile manati shingoni na kutafuta jiwe ili ampige paka. Ili anaweka tu jiwe ili ampige paka, jiwe silikakunja kona na kumpiga muuza manati. Jamaa akashangaa, hii imekuwaje? Kuangalia pembeni paka hayupo kitambo. Ikabidi tu amuombe msamaha. Ila muuza manati hakutaka kuelewa, akaanza kumkimbiza. Jamaa ndo kwanza kazidisha matatizo. Bahati nzuri paka akamdondosha muuza manati. Ikawa afadhali kwake kutokamatwa. Alipohakikisha hafatwi, akashukuru. Ikabidi mdogo mdogo arudi nyumbani. Ili anafunga tu mlango, huyu hapa.